Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Ai, basi peleka.
Yes. Hello my world people, my true people. This is Director J. Kama kawaida ni huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your love, support and everything that you guys mmekuwa mkitufanyia. For real. Kama si nyinyi hatungefika 100,000 subscribers. Kama si nyinyi hatungefika 110,000 subscribers. Just within a period of just 1 month tumepata around 10,000 subscribers. We appreciate a lot. Kama si nyinyi, for real hatungefika place tumefika. Today in the building, we want to just discuss a little about the DNA. Nataka ku update kidogo that DNA is going on. Daktari pale wanaendelea kushughulika. So mcheze chini, na mkichezanga chini still bado news zinatokea from every side of this country, this wonderful country. News ambazo ziliingia jana usiku ni za, ilikuwa ya brother, alisema, alijiita hivyo brother ya Albanus ambaye alisema ni John. John, there was a time I met him, akaniambia mawili matatu manne. Then yesterday decided to come clean kwa kamera aseme kila kitu, and whatever alisema. Leo nimeamkiwa na simu ya Albanus akiniambia what was that Albanus na John alikuwa anasema. Na juu sisi ni wanaume guys, eh? And men do face men. Mwanaume ana face mwanaume mwenzake, eh? So wakati tulifesiana, wakati aliniambia hivyo nikamwambia karibu studio tubonge. Since bado sijapata studio, niko kwa hii ofisi yangu hapa kwa nyumba yangu, nikasema ni sawa, wacha ni tulie, nimwambie akuje hapa hapa tuongee. Amefika. I'm here with my brother by the way, na ni kama ndo huyo amefika. Karibisha. Unabisha aje kwani mlango na unakwama? Ni aje?
Je,
Karibu kiti. Ni aje?
Before nianze attack zangu.
Before nini?
Hmm? Je, yani unaweza kubali yani baba yangu atusi ukiwa hapa? Iko wapi hiyo mburukenge? Hmm? Nani huyo jamaa ako wapi huyo mwenye huyo jamaa ako wapi huyo mwenye alikuwa anatusi babangu ukiwa hapa? Ako wapi?
Albanus.
Hmm?
Albanus.
Hmm?
Mtu hata anaulizanga mwingine umeamka aje, umeshinda aje.
Mimi sitaki kujua hiyo, kwani mimi ndio namshanga watu? Mimi sitaki kujua kitu kama hiyo. Nimekuuliza swali. Mbona huku niita venye unaniitanga? Unakubali babangu atusiwe ukiwa? Ako wapi huyo jamaa?
Sasa mimi Sasa nitakujibu gani?
Nakuuliza ako wapi?
Ukiniuliza maswali tano nitakujibu gani?
Unijibu zote. Si nijibu zote.
Okay, Mr. Albanus. Wewe alikuja hapa, kitu uliona kule ndio hiyo yenye aliniambia. Unaona?
Imagine babangu anatusiwa yani, ulikuwa wewe? Ha?
Mimi sikuwa.
Baunza.
Albanas, sioni maneno ati kwe nini na nini na nini. We niambie exactly. Wenye tu umenipigia simu umewaka, sijui ni nini nini na nini inaendelea. Bro, mimi ule
Mimi nimekupigia simu nijue hiyo ng'ombe ni nani. Kumbe venye ulikuwa unaongea, yani ulikuwa unaongea yani kitu unajua, yani ukisema kuna jamaa anaitwa John.
Kwani mimi naweza ongea?
Ni kama mnajuana. Wewe ulimjulia wapi wewe? Ulimjulia wapi? Juu ni kama kitu yote yenye inaendelea, vile unaendelea na kufurahia nikiendelea nini familia yangu ikiendelea na kuumia, kila kitu unajua wewe.
Oh,
Ulimjulia wapi? Kama ukuangi deal ama unasaidia mzee ama ni nini? What is happening? Na hiyo ng'ombe nikiangalia, huyo jamaa si ati venye ulikuwa unasema ati jamaa ako 20 years. Huyo jamaa nikimwangalia is slightly above or below my age. Ako hapo. Hiyo jamaa ako na kindevu. Hmm? Hata kama yangu nanyoanga.
sasa mimi niingilia wapi na mimi? The guy aliniinbox akaniambia anataka kuniambia mambo mawili matatu. Kaniita kwa hoteli. Kaenda tukaongea naye akaniambia yeye anaitwa John.
Hoteli gani?
Si usikize basi.
Mm.
Akaniambia anaitwa John na anaweza taka amekuja anataka kusema ukweli.
Mhm. Mm. Yeye alikuita ama mlipatana tu, alikuita?
Aliniita. Kwani mimi naweza jua aje mahali yako kama hajaniita?
Mm.
Sawa.
Oh.
So wakati aliniita, mimi nikaenda pale akaniambia yeye ako hivi, is your stepson.
Eh.
Sijui ni stepson ama inaitangwa aje.
Step brother, siite hivyo.
Step brother I mean. Ni stepson wa baba yako.
Mi
Unaona? So wakati tulikutana na yeye hakuongea vitu mingi, aliniambia tu nikuje niwaulize kama mnajua John.
ng'ombe ya mtu.
Then nyinyi wote reaction yenu ilikuwa hapo. So after alifanya hivyo,
Mi simjui, sijai muona, simjui hata hiyo sura ni si ya kwetu. Simjui. Mi nataka nijue katikati ya mamangu na mamake nani alitangulia kwa hiyo boma.
sasa
Nataka nijue nani alitangulia kwa hiyo boma.
the guy mwenyewe alisema hapa, yeye mama alisema mama yako alitangulia.
Mm. Nani alitangulia? Mm.
Alisema mama yake ni side chick na ako ready kuweka wazi. In fact, sijui kwa nini unakasirikia mzee. Ako hapa kama kukusaidia history ya mzee wako wa nini.
Anisaidie kiaje mimi? Huyu ni jamaa ako na madharau anakuja kuingilia. Alikuwa wapi hiyo miaka yote? Mimi sijaimjua kama ni brother wangu ningejua kitambo angeniambia yeye anakuanga hivi na hivi, yeye ni nani kwangu?
Sasa hapa
Sasa yeye ni nani kwangu anakuja kuingilia nini? Hmm? Hiyo mashida yote nimekuwa nikikumbana nayo. Hakuwa naona. Yeye ni nani? Kama ni mwanaume wa kwetu, kama yani ni yeye anajisikia yeye ni jamaa. Mbona hakuja kunisaidia wakati nilikuwa na hiyo nini? Hmm?
sasa mimi nitajua aje?
Mimi najua niko na masisters peke yake. Na nataka uniitie huyo jamaa mwenye alikuwa anatusi huyo, mwenye alikuwa anatusi babangu. Anijue hata mimi ni nani. Sinipatie namba, ala?
Ewe, hebu nipeleke pole pole.
Ama unakanyagia? Nipatie namba.
Unamuita wa nini?
Nataka kuongea na yeye.
Nataka tu kuongea na yeye.
Nataka kuongea na yeye. Aniambie kama babangu ni baba yake, mbona anamtusi?
Alisema anamtusi kwa sababu anafanya vibaya.
Anafanya vibaya aje? Wewe usija na makosa ya babangu wewe.
Ati?
Usija na makosa ya babangu.
Wewe hujaiona?
Sijaiona.
So babako hajaikosea.
Hata hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga inaendelea.
Okay.
Mimi ndiyo mwanaume kwa hiyo familia. Mimi ndio nimezaliwa mwanaume. Kuna mwanaume mwingine.
Ni sawa sawa. Namba yake ndio hii hapa 07. Chukua.
Okay.
Ada.
Nionyeshe. Nashinda ukiambia watu ni
08. Hii hapa 084 hiyo.
0708 49. Hii ndio mburukenge hii. Ati nimemsave aje?
Unaona nilikuwa nimemsave.
Eh? Brother Albanas. Pia wewe uko na madharau zako wewe. Wewe unakuanga na madharau zako wewe.
Ai, acha ujinga.
Usianze hapo.
Kuna umama. Eh. Sasa loudspeaker pia si tusikie basi.
Hello? Tunaongea na nani? Hiyo sauti hujaisikia mahali?
Labda uniambie mwenzangu. Ni anaongea na nani tafadhali?
Nakuuliza ng'ombe hii hujaisikia sauti kama hiyo mahali wewe?
Sijawahi sikia.
Wewe ndio John?
Ah, yeah, mimi ndio John kabisa kabisa kabisa. Mimi ndio John.
Mm.
Eh.
Jana niliona kwa ile nini conversation mlikuwa nayo. Uliweza yani kutusi babangu.
Ah, kwa direct oh we ni ile Burugwa yani sijui ni Benedict, sijui ni Benedicto, sijui ni Boiro, sijui nini. Sasa unataka kuniambia nini?
Unasikia hii mbubu venye inaongea.
What are you there to tell me?
Mimi naingilia.
Wewe ndio hiyo John hii,
Unapumua kwani unajipumua kwa maternity ward ati unapumua pumua hapo ni kama
uko na jina ingine isipokuwa hiyo John?
ati nini?
Uko na jina ingine isipokuwa hiyo John? Huwezi itwa paka ama umbwa ama kitu ingine.
Sasa hiyo labda tupee huyo babako mshenzi ama wewe tu pia. Juu like father like son. Sasa labda hizo zikuwe tu ni zako.
Oh, kwa hivyo unajua hakuna mahali watokelezea wewe.
Nini?
Kwa hivyo unajua hakuna mahali watokelezea wewe.
Kwani utanipeleka wapi?
Mm.
Utanipeleka wapi? Hiyo mimba uko nayo hapo ndio inakuchocha.
Okay.
Okay, ni kusema nini?
Hai.
Hiyo hey.
Hii ng'ombe iko na madharau.
Yaani nakuhurumia sana, nakuhurumia sana. I pity for you.
Yaani unatusi baba yangu mbele ya kamera.
Kama ni mshenzi si anatusiwa? Kama hana heshima, si anatusiwa pia.
Unamtusi mbele ya kamera.
Na wewe kama pia una heshima, si pia unatusiwa?
Ng'ombe hii ni tusi.
Kama una heshima, si unatusiwa tu.
Ni tusi, ni tusi wewe, ni tusi.
Wewe ni ng'ombe.
Oh, okay.
Wewe hata ng'ombe iko afadhali. Wewe sijui nikuite kondoo, sijui nikuite paka ama nikuite nini. Juu at least kondoo ama punda iko afadhali juu hata kama punda ni
Niite sungura mimi ni mjanja. Nakwambia niite sungura mimi ni mjanja, lakini wewe ni kondoo.
hata kama hey, unajua uzuri wa punda inaweza pata kazi, lakini mjinga kama wewe sijui kama unaweza pata kazi mahali.
And the way we are talking, wewe uko wapi wewe? Uko wapi exactly?
Kwani oh, uko kwa director J? Hapo ndo umepeleka hiyo upuzi, sina kuja.
Watu unakuja?
Nakuja kama uko kwa director, umefanya vizuri. Sasa umefika penyewe. Sasa hapo nakuja.
Unakuja?
Nakuja ndio ujue huyo babako, wewe na babako ni mshenzi
Mimi na babangu ni washenzi.
kabisa.
Wewe ndio mshenzi, acha nikwambie. Kama unadaisha huyo ni babako alafu unamtusi, yaani unaanza tusi, yani unaanza tusi baba yangu na unadaisha wewe ni baba yako.
Si ni mshenzi juu hana adabu, hana heshima, hana heshima,
Ng'ombe hii kwa hivyo umekuja kama mwizi, unataka urithi, unataka nini? Hakuna kitu unapata. Mimi
hana heshima.
ana heshima.
Eh, hana heshima.
Ulikuwa unataka heshima gani? Unataka kuona heshima ya mzazi aje wewe?
Oh, unataka nikuje ndio nione, ndio uione?
Hmm? Ndio uione.
Ndakuja nikuthibitishie basi.
Uko wapi?
Ndakuja tu, ndakuja. Hata ili wacha nipande nduthi. I'm coming there.
Kuja
I'm coming there for you.
unipate ng'ombe hii.
Eh, ndio huyo kierere yako kama bibi ya chifu achane nayo.
Nisikie huyu jamaa venye ako na madharau.
Sio madharau, nakuambia tu ukweli.
Hmm?
Tuongee naye.
I'm just telling you the truth.
Na tunaongea ukweli.
Wacha nitafute nduthi nikuje, ng'ombe hii.
Unaongea ukweli wewe?
Utanipeleka wapi? Very stupid.
Sawa. Kuja tujue.
You are just an hopeless mambo.
Nakwambia ukuje tujue katikati ya mamangu na mamako nani alitangulia hiyo ndoa.
Nakuja hapo. Sawa, wacha nikuje.
Ng'ombe hii tutajua wewe nani mpango wa kando.
Sawa, tutajua.
Idiot.
Eh, na tutajua ni nani tutajua ni nani walichotewa.
Ng'ombe hii na usikose kukuja.
Tutajua ni nani walichotewa.
Ni bubu hii ya mtu hii.
Sasa
Babangu anaweza tusiwa ukiwa na wewe.
mimi ningeingilia wapi? Wewe si mmetukana hapa.
Kufurahia yani unafurahia tu yani ukiona nini vitu za nini vitu kama hizo zikiendelea.
Kuna kitu kama imenifurahisha mahali.
Hmm? Je, unakuanga aje wewe?
Kuna kitu Albanas. Mimi tusiekeane wivu bure.
Yaani hakuna venye unaweza yani unaweza react ukiona babangu anatusiwa na unajua tu babangu atakangi maneno mingi, yeye si mtu wa ushisikia akiwa na matusi.
Huyu jamaa kuna vitu mbili tatu aliongea zina make sense. Kitu cha kwanza alisema ako hapa kutoa mama yake kwa sababu mama yake amekuwa kinini wakifanya vituko zake na baba yako.
Hmm.
So
Wakifanya wapi? Okay. Okay. Huko kwenye wanakaanga sasa.
yeah. Na that's why the guy is here to reveal the truth. So sijui mbona hata mnapelekana vibaya. You guys mnaweza collab na mtengeneze familia yenu. So the guy is here to rectify the mistakes zenye zinafanyika na wazazi.
Afadhali makosa iendelee na kuwa, lakini mambo ya matusi kwa mabangu ikue kando.
Alimtusi aje? Okay, ni sawa alimtusi, sijakataa.
Hmm?
Ama whatever alisema.
Unasikia hata sasa anamtusi, anamwambia bado unasikia venye anamuita. Wewe umesikia ama ulikuwa tu ama jina bado haijapona?
Ndio mlikuwa mnaongea naye, mimi sikusikiza.
Mshughuliki.
Amesema nini?
Huyu amemuita mjinga.
Sasa hapo ni up to wewe na yeye kwa sababu you guys are the family. Mimi me am nobody in your life.
J, J, acha nikuambie vizuri. Wewe unachangia kubomoka kwa ile familia.
Na nini? Aje.
Unachangia sana. Kama jamaa unaweza mpatia nguvu ya kutusi babangu. Eh? Na anadaisha yeye ni ama babangu akijuana na mama yake yeye walijuana kama alikuwa ashazaliwa ama.
Wacha nikuulize kitu.
Wewe ulifikiriaje wewe kuhusu hiyo matusi?
Wacha nikuulize kitu, Albanus.
Hmm?
Wewe, do you think is wrong baba yako kwenda na mwanamke mwingine wakati ako na mama yako?
Sasa hiyo maswali
Swali tu.
acha kunirudisha nyuma.
Is it right kwenda na mwanamke mwingine, kwenda kula pesa na mwanamke mwingine wakati mama yako ako?
Si mimi nishaifanya hivyo. Sasa unataka nikwambie ni makosa gani? And I'm a victim of that. Sasa unataka nikwambie nini wewe? Eh?
Albanus, are you?
Nyani ya jioni kundule, acha nikwambie kitu ya kwanza. Sawa? Sasa hiyo maswali unajua wewe. Babangu hana makosa kuwa na nini? Hmm? Mimi sioni makosa mimi. Ni makosa iko wapi? Hmm?
Ndio nimekuuliza.
Mimi hata wakati wa kama chako niambia kama niko na makosa. Kwa hiyo hata yeye hana makosa. Lakini makosa ni hii ng'ombe inatusi, inamtusi. Huyu si mtoto wake huyu.
Okay. Nyinyi ndo mnajuana kinyinyi. Mimi sitaingilia. So wewe utakaa umtegea, haina shida.
Mimi najua mimi ni wa baba kabisa. Hata tuende wapi, hata tuende DNA, hata tuende wapi. Lakini hiyo ng'ombe ni wapi uliona inafanana na babangu ama mimi naifana? Ni wapi uliona? Ni wapi uliona kwa mwili yake?
Sasa mimi
Hiyo mandevu inakaa kama ya Muhindi, uliona wapi wewe?
Ako na mandevu?
Hujaiona?
Mimi sijui.
Hukuona?
Mimi siku concentrate na maneno.
Jamaa, ulikuwa unaniambia ako au ulikuwa unaniambia ako 20s. Jamaa amenyoa mandevu, amenyoa. Amenyoa nywele zote, hakuna mahali anyoangi nywele. Hmm? Za huku za kila mahali amenyoa. Unaniambia jamaa ako 20s. How?
Albanus.
How?
Albanus.
Hmm?
Mimi sina ubaya na nyinyi.
Mtu akimea nywele zote akuangi hizo 20s unasema. Mtu hawezi kuwa na hapa hapa nini nywele zote haziwezi kuwa kama huyu. Sasa wewe unaweza sema uko 20s.
Kwani mimi niko
Okay, unaweza uko above.
Eh. Si sasa hata 29 ni 20s.
Nikiangalia unaelekea hata unaelekea. Unaelekea hata 30 na unaelekea. Lakini ukiniambia jamaa ako slightly sijui nini 20s. Ukisema how?
Okay.
Huyo ng'ombe hata nikimwangalia anaweza kuwa mzee kuniliko. Hmm?
Hapo mimi sijui sasa.
Hata wakijuana na babangu.
Mm.
Mama yake akijuana na babangu najua alikuja na mama yake. Kama iko hivyo, mimi sijui, lakini mimi kama mwanaume na mwanaume mwingine tukiongea sasa, I suspect walijuana na mamangu kama bado yeye yupo. Ndio maana huwezi tusi baba ya mwenye amekulea. Huwezi tusi mzazi mwenye amekulea.
Acha ni wewe ukiona babako akifanya makosa utamsupport?
Siwezi. Nikimsupport sasa naweza msupport aje?
Kwa hivyo
Na makosa ni gani hapo? Makosa wewe unaona makosa gani wewe?
hii si makosa anafanya.
Makosa gani?
Iende ikuwe ni kweli alikuwa na mwanamke mwingine. Will you support that one?
Okay, although I don't know the start, kama ningejua kitambo kuna venye ninge control. But for now maji yakimwagika hayasoleki. Kama yuko yuko. Lakini hii ng'ombe venye mimi hata sioni kama kuna kitu kama hiyo. Utusi kama okay, assume he was his father na amtusi. Sio laana hiyo. Eh?
Hajamtukana ile matusi mbaya.
Mm.
Hajamtukana ile, okay.
Kusema mjinga.
Ni sawa, labda ni mbaya.
Hmm? Na ni kama hata mburukenge sijui nini. Hmm?
Ni sawa, lakini ungeuliza ndo maana.
Ni sawa. Ni sawa je? Nakuuliza ni sawa babangu atusiwe?
Hebu tulia.
Ni sawa?
Sawa, tulia kwanza.
Nakuuliza ni sawa?
Sijasema ni sawa tusiwe.
Unasema aje wewe? Ndio maana huku nini?
Nimesema
Ndio maana huku react akitusiwa.
sasa mimi ningereact nini? Ningereact nini? He's my client. Nimwambie nini? Angeita babako ni mshenzi, ni mtu ana ajui mbele ama ni ame.
Mm. Mshenzi.
Ona mahali wali
Sasa on his behalf wewe ndio mshenzi.
kwa nini?
Wewe ndio mshenzi.
Ushenzi wangu unaingilia wapi?
Wewe ndio mshenzi nakwambia.
Sina.
Ndio juu uliangalia babangu akitusiwa, akiita kila kitu. Eh?
Unajua Albanus, tutapeana heshima. Mimi nakuongelesha na heshima, so rudisha.
Mimi sitaki heshima yako. Wacha ikae.
Kama hutaki heshima yangu basi enda mkatafutana mahali mtatafutana.
Nakwambia wacha ikae, heshima yako sitaki.
Wacha madharau.
Na wewe ndio umevuruga hii maneno yote. Nini? Ulikuwa ndio utafanya nini? Utafanya nini?
Sawa.
Na kila wakati unakuanga sumbua, unakuanga sumbua na mimi wewe kila wakati wewe.
Acha ujinga.
Unakuanga sumbua.
Albanas, acha ujinga Albanus.
Nini wewe una? Ba.
Nini?
Ng'ombe hii, nini unaita babangu mkuje kumtusi hapa?
Sasa
Unaita babangu mkuje kumtusi aje?
vita ni ya nini?
Hmm?
Vita ni ya nini?
Nitawavunja nyinyi wote leo, ng'ombe hizi.
Vita ni ya nini? Acha ujinga.
Sana mimi.
Kaa huko. Albanus, unajua unafikiri unaona uko na nguvu sana.
Hmm?
Unaona? Sisi tunakubembeleza hapa hivi.
Usinibembeleze. Mimi sitaki.
Na si utoke uende.
Usinibembeleze mimi. Usinibembeleze. Mimi na wewe, hata wewe kwenda huko. Unaniambia wewe.
Albanus. Albanus.
Simkae chini juu mko kwenu.
So vita itakupeleka wapi? Vita itakupeleka wapi?
Babangu mnamtusi mbele ya kamera. Tumetusiwa kwa internet. Kila mahali ni matusi. Live ni matusi. Utanitambua. Unakuanga na ujinga sana wewe.
Acha mkuje mkutane na ndugu yako ndo muulizane.
Kama ita babangu akuje kutusiwa hapa.
Mimi nimemuita?
Eh?
Nilimuita?
Alikuja aje?
Hey, Albanus. Si at least
Nani alimuita hapa? Nani alimuita hapa?
ati mimi sikumuita hapa. Yeye ndo alikuja na information yake.
Hmm? Yeye ndiye alikuja.
Yeah.
Alijuaje kama huyo Joanna ako huku?
Obvious. Ati alijua?
Alijuaje kama hiyo bubu iko huku?
Nani?
Babangu.
Kwa kweli hata unajua kitu unaongea kweli?
Hmm?
Unajua hata kitu unaongea?
Nakuuliza.
Albanus, baba yako alifanya kupigiwa simu, hakuwa hapa hivi.
Na okay, hata kama ni wapi, hata kama ni kwa simu, hata kama ni wapi.
Na sasa bado unasema
Matusi inatokeaje unasema unaongea mbele ya kamera unasema huyo mshenzi anakuanga sijui nini, eh? Kitu kama unaongea hivyo aje wewe? Hata unaweza furahia.
wewe Albanus umetafuta mahali pa kupeleka vitu ukakosa ukaamua leta huko hapa.
Nakuuliza hapa kuna uwanja. Nakuuliza wewe, nakuuliza unaweza furahia wewe? Hata kama alitusiwa wapi? Hmm? Hata kama alitusiwa direct, hata kama wewe ulitumwa kwa mtusi, unaweza furahia kitu kama hiyo?
Sasa mimi nikuulize, babangu ako na marafiki zake ama watu wake wenye mimi siwajui, waende wakosane kule, waanze kutukana na huko wakiwa huko, mimi naingilia wapi kwa hizo conversation zao?
Hmm? Atuliingilia wapi?
Sasa babako anajua
Venye huyo jamaa alileta matusi, wewe kuna kitu ulimwambia?
Wewe wakati umeleta vita nimekwambia kitu?
Hmm?
Wakati umeleta vita nimekupiga tena?
You are just smiling. Yaani ulikuwa una smile tu.
Sasa mimi niseme nini?
Unafurahia tu familia ikiendelea na kubomoka. Hmm?
Mimi ninyamaze uongee ama cause mimi saa hii sioni kitu ya maana ingine tunaongea na wewe.
Juu kwa kwako ongea. Hebu ongea venye. Hebu ongea. Hiyo mburukenge ikikuja hiyo.
Siongei. So wewe fanya hivi, kama unaona kuna mtu mwenye mmekosana na yeye, ni yeye. So wewe mtegee ama uende. Mwende mkatafutane mahali mtakutana ni sawa. Si lazima hapa. Na basi unaona kuwa na nguvu sana.
Juu nishamuita. Juu nishamuita. Ulikuwa umeanza kuwa rafiki lakini saa hizi wewe ni adui yangu mkubwa sana.
Shikia baba.
Umeanza kuwa adui tena. Umeanza kuwa adui.
Eri nikuwe adui lakini si nikuwe rafiki wakati uko in wrong.
Sawa.
Eri tukue marafiki wakati uko right.
Nakuuliza mimi niko wrong aje?
Wewe Albanus nikuulize. Huyo jamaa alikuja hapa.
Wewe mimi niko wrong wakati natetea babangu.
Si usikize kwanza, alikuja hapa. Akasema babako hiyo sijui loan, hiyo sijui venye mmekuwa auction kule nyumbani, hiyo pesa yote wamekuwa wakispend na mama ya huyu kijana. Na yeye mwenyewe anasema amekosana na mamake several times juu ya hizi issues. Ndio maana yeye akaamua kukuja hapa kueleza kila kitu. Huyo mtu ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri kwako?
Wewe ndio unajua uzuri wake.
Mimi sijui, lakini nauliza wewe. Juu ni mtu wako amekuja kuongelesha wewe. Anakuja anataka kuongea na mzee. Sasa wewe unaingilia. In fact, me I thought mzee ndo atakuja hapa muongee.
Okay. In fact, mimi kama mwanaume.
Si upigie baba yako umuulize kama anajua huyo huyo.
Nakwambia mimi kama mwanaume, okay, hakuna makosa. Si mbaya.
Kama alikuwa anakuja kueleza kitu kama hiyo. Lakini mbona tangu ujue maneno uje niambie chochote wewe?
Kwani si
Uliniambia tu tupatane kesho nikuonyeshe John. Ni hivyo na ni hivyo. Kumbe haikuwa mzaa, ulikuwa unajua kila kitu wewe. Hmm?
So mimi kwani mimi naweza ongea kitu ya uongo?
Kumbe ulikuwa unajua kila kitu.
Ndio nakuuliza, ni vizuri ningeongea kitu ya uongo?
Na mbona hujai niambia? Mbona hujai niambia hiyo miaka yote tumekaa? Ulimjua na ulimjulia wapi?
The day nilikuambia hapa mkuwa na baba yako, it was just
Akikupigia simu alijulia wapi wewe kama yeye? Sasa alikuwa anakuelezea kama nani kwa boma yetu wewe? Alikuwa anakuelezea nifanye nini?
alikuwa ananielezea kama mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia hii story.
Alikuwa anataka share ya shamba ama alikuwa anataka nini? In short, alikuwa after nini? Hmm. Si mliongea unasema hujui?
Ako hapa.
Mliongea na yeye hiyo kwa hoteli.
Alisema ako hapa kuweka maneno wazi. Mi sijui maneno gani, aje sijui.
Hmm.
Yeah.
Aeke na mimi.
Yeah.
Mkapatana siku ya kwanza. Anatusi baba, anadai ni baba yake.
Mimi sioni kitu tunaongea ya maana hapa.
Hmm? Hmm?
Utafanya namna hivi.
Mimi ushaisikia nikidharau baba yangu hata wakati alisemanga nilipiga mzee wa bibi yangu. Ushaisikia hata nikiongea kitu?
Ulipiga mzee wa baba?
Mzazi ni mzazi.
Ulipiga mzee wa baba yako?
Juzi kutwa tukiwa hapa alisema nini? Aliniambia nilichapa mzee wa bibi yangu. Ulisikia maneno kama hiyo?
Sikumbuki mimi kama alisema hivyo. Unajua mimi sisikiangi story zenu bro.
Na mimi si kuongea chochote venye alisema hivyo. Mimi si kuongea. Nakwambia mzazi ni mzazi.
Na sasa wewe ulipiga aje mzee baba ya bibi yako?
Ona, okay.
Sina kuuliza swali.
J, usigongelee msumari kwenye kidonda, acha nikwambie.
Si huyo si mzazi pia? Na si swali nakuuliza, wewe ndio umesema ama bro amesema aje?
Ni amesema hivyo.
Amesema
Nimekupatia mfano ya heshima ya mzazi. Mimi sijakwambia uniulize maswali kama hiyo.
Wewe ulipiga mzee wa baba yako, bibi yako? Eh? Ulimpiga? Huyo si mzazi pia?
Na bado unazidi kumtetea. Unasikia madhara imeanza.
Ah!
Si ndio umesema?
Sinakwambia siku hizi.
Si ndio umesema?
Je, mimi nimekwambia uniulize swali kama hiyo.
Kwani wewe unaniambia maswali yenye ya kuuliza?
Mimi nilikuwa nakwambia baba yangu aliniuliza.
Kwa hivyo alikuuliza ulikuwa umepiga baba ya bibi yako? Eh? So baba ya bibi yako alikuuliza nini ndio ukampiga?
Hiyo unaweza jiendeleza hiyo, unaweza malizia.
Start something yenye uko ready kumaliza ndugu yangu. Eh? Mimi sina kitu yenye naweza kuambia. Otherwise mimi niambie ukae vizuri hapo, mimi nikubaie nikutie kinywaji hapo ukunywe.
Nakwambia mzazi ni mzazi. Vile aliniuliza hiyo swali, mimi hata nilicheka tu kwa roho. Haikuniuma sana. Hiyo swali haikuniuma sana. Na wengi wenu waliona kama niliumika. Haikuniuma. Mzazi ni mzazi na bado anaendelea na kuzeeka. Lakini the moment you abuse my father, ni kama umenitusi mimi. Ama umdharau. Ukidharau mmoja ya familia yetu, hata huyo kama cha bado mdharau, utakuwa umenidharau mimi. Wote. Unaona huyo nini anajaribu kufukuzwa nini? Najaribu kutenganisha na yeye. Hmm? Ukitusi mmoja wangu.
Albana, si unaona ukiwa na nguvu sana ya kupiga kila mtu.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Hebu tulieni.
Ni wewe.
Ndio mimi.
Ni wewe.
Ndio mimi.